Yaani mme wangu kiufupi, yani nimeichoka sana hii nyumba. Yaani nimeichoka hii nyumba mpaka na wenye nyumba wenyewe. Eh? Kila kukicha vituko, kila kukicha vituko humu ndani sionekani hata kama nina jema hata moja. Eh? Mara leo sijui usafi sijafanya vizuri, mara leo kukicha hivi. Yaani kila siku hapakosekani neno neno badala neno neno neno.
Sasa nikwambie kitu kimoja mke wangu. Ujue mimi siwezi nikakulaumu sana au nikalaumu mwenye nyumba kwa sababu mimi sishindi nyumbani, au sio? Mimi ni mtu wa safari, leo niko hapa, kesho niko hapa, kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini nikuondoe wasiwasi mke wangu. Wewe mwenyewe unajua ni kwa jinsi gani nakupenda, nahangaika kwa sababu yako, natafuta kwa sababu yako. Kwa hiyo naomba uondoe shaka. Mimi naomba nitoke sasa hivi hapa. Kuna dalali mmoja hivi niliambiwa anaishi ile mitaa ya nani ya Segerea ile kule maeneo ya MTS kule.
Ah, pale nyuma.
Ehe, ndo tunatafuta itabidi tutafute tu nyumba nyingine. Kwa hiyo ondoa wasiwasi basi. Kikubwa tu mimi naomba ufunge kila kitu, yani fungasha kila kitu. Nikija tu hapa nikirudi nishapata chumba, tunatoa vitu vyetu tunaondoka.
Basi sawa mme wangu nakuelewa.
Haya, basi fanya hivyo.
Haya.
Hapo. Bana, mambo vipi mzee? Kama kawa. Bana, samahani, kuna mtu mmoja namuulizia hapa anaitwa Mkojani na ni dalali maarufu katika mtaa huu. Nilipofika hivi mbele pale, kuna washikaji fulani walinielekeza kwamba hapa ndo kijiweni kwao. Sasa sijajua nyumbani kwake ni wapi. Eh? Sasa bro, sinaongea na wewe au? Yaani nasemaje? Kwa Mkojani ni wapi? Hmm? Bro, vipi?
Safi tu.
Eh bana, samahani kakaangu. Eh bana, kuna dalali mmoja maarufu sana hapa anaitwa Mkojani. Sijui kwake ni wapi, maana nilielekezwa kwamba kijiweni kwake ni hapa lakini sikumkuta.
Kwa yani pale
Ah, kwenye ile nyumba ya maua ile.
umo umo.
Ah, fresh fresh. Sema nini mwanangu? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kitakuja kukusaidia katika maisha yako. Usimdharau mtu kwa kumwangalia usoni, au sio bwana? Hivi nimekuja mimi ni mgeni huku, nimekuja na kuulizia, afu mwisho wa siku nakuulizia wewe unakaa kimya. Leo nina shida mimi, lakini kuna kesho na kesho kutwa utanikuta kwenye mitaa yangu na mimi utaniuliza hivyo hivyo. Sitokujibu, utajisikia vipi yani kwa mfano. Acha dharau mwanangu, acha dharau. Hayo sio maisha mshikaji wangu.
Huyo na kigugumizi.
Kitako. Ngoja nikwambie kitu. Umeona huyu hapa msela nikuta nimetulia zangu
Oya, nisikilize basi. Oya, sikia basi kamkuba. Subiri basi. Wasema nini? Mimi hizi stori zenu siziwezi, lakini kitu kingine pia naomba mnisamehe sana, au sio bwana? Nashukuru pia wazee.
Kwa nalikuwa nataka chumba.
mimi mwenyewe pia sielewi.
Unaonaje tumfatilie
Ba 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 baridi tumfuate.
tuenzetu.
Ba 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 ba.
Bo. Oya.